Yes, bana, kama umepita kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii nafikiri utakuwa umeona ubishani mkubwa unaoendelea baina ya ofisa habari wa Simba Haji Sunday Manara pamoja na mtangazaji na mkuu wa kitengo cha idara Wasafi Media Group, namzungumzia Maulid Kitenge, kuhusiana na mambo mbalimbali ambayo yamekuwa yakipostiwa katika mitandao ya kijamii. Mgogoro ulianzia pale ambapo Maulid Baraka wa Kitenge alitoa taarifa juu ya Bernard Morrison kuweza kuwa katika mpango wa kuachana na klabu ya soka ya Simba msimu utakapomalizika, akitaja sababu kadha wa kadha ikiwemo kupishana kauli na kocha wake mkuu Didi Gomes da Rosa, na hiyo ni baada ya kupangwa katika kikosi cha Simba ambacho kilikuwa kinaumana na African Lyon katika mchezo wa kombe la Azarsports Federation Cup. Kwa hivyo basi, kwa madai ya Kitenge na taarifa ambayo alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram, alithibitisha kwamba Simba iko mbioni kuachana na Morrison ama Morrison yuko mbioni kuachana na Simba msimu utakapomalizika, kutokana na sababu hiyo ya kupishana kauli na kocha mkuu wa Simba Didi Gomes da Rosa baada ya kutaka kupangwa kwenye kikosi hicho cha kombe la Azam Sports Federation Cup ambacho kilibuka na ushindi wa mabao 3-0. So mjadala akaupokea Haji Sunday Manara, ofisa habari wa Simba, na kupost katika ukurasa wake wa Instagram akimtag Diamond Platnumz, akimtag Wasafi FM, lakini pia akimtaja Maulid Baraka wa Kitenge na screenshot ya postage yake hiyo ambayo ameweza kuipost. Tusikie Manara alichokisema, alafu kisha tuje kuangalia Kitenge alivyojibu mapigo. Imekuwa ni majibizano weka ni weke katika kurasa za Instagram za malejendari wawili hawa katika nchi yetu ya Tanzania. Manara aliweza kuandika, tumekuvumilia mara nyingi sana, lakini kwa sasa uvumilivu umetushinda. Kwa nini kila siku ni wewe tu kuiongopea Simba mambo ya uongo? Unaitumia mara kadhaa Wasafi FM kueleza migogoro hewa kuhusu Simba na kutaka kuichafua klabu yetu kwa maslahi yako binafsi. Umekuwa ukifanya hivyo hata katika wall zako. Unadhani Wasafi ni redio yako binafsi? Simba haitaki iandikwe na kutangazwa kwa mazuri tu. Waandishi na watangazaji wana haki ya kutukosoa kwa mabaya, lakini pia kama tumeyafanya. Lakini hatutavumilia tena stori za uongo za kutunga ambazo hazina source na zimejaa uzushi. Ndugu yangu Diamond Platnumz, ongea naye huyu mtu. Tulio nje tunaona hana nia njema na ustawi na uwekezaji uliofanya. Nadhani nia yake ni kuona Wasafi FM inakuwa na ugomvi na wanasimba, na mimi sitakubali kazi niliyopewa na klabu hii ichafuliwe na mtu huyo kila siku. Vinginevyo labda anataka wanasimba waisuse kusikiliza hii redio, kitu ambacho mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukisema, ukizingatia mahusiano yangu binafsi na wewe. But akiendelea kutangaza uongo na kuandika uongo juu yetu na wachezaji wetu, zipo hatua mahususi tutazichukua. Simba ni klabu kubwa mno, haiwezi kumwogopa mtu mmoja kwa chuki zake binafsi kutuchafua kila siku. Nipo hapa kuisemea klabu hii na kuitetea kwa nguvu zangu zote hadi pale ukomo wangu utakapotimia. Na katika kipindi changu mimi kama head wa idara ya habari na mawasiliano kwenye klabu hii, sitakubali stori ya upumbavu na za uongo dhidi yetu kwa sababu yoyote ile ile. Narudia tena, hili likijirudia la uongo uongo, iwe kwa wachezaji, makocha au viongozi na hata timu, kuna hatua mahususi tutazichukua. Huo ndo ujumbe wa Haji Sunday Manara katika kurasa wake wa Instagram akijaribu kumchana Maulid Baraka wa Kitenge kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo amekuwa akiandika kuhusiana na klabu ya soka ya Simba, lakini kwa sasa ni hili ambalo amezungumzia issue ya Bernard Morrison. Lakini wakati ambapo Manara ameandika ujumbe wake huo mrefu, ikiwa tu ni baada ya dakika kadhaa mchezo wa ligi ya mabingwa kumalizika, Simba ikitoka sare na Al Merrikh, Manara akaweza kuandika ujumbe huo ambao alikuwa anamtag Maulid Kitenge kutokana na mambo yake hayo. Lakini pia Maulid Kitenge naye hakuwa nyuma, akaweza kumjibu Haji Sunday Manara juu ya kile ambacho amekiandika. Maulid yeye aliandika, nisikilizeni niwaambie, nina miaka 20 kwenye taaluma hii, hivyo siyumbishwi na mtu yoyote sababu ya huruma kwenye jamii. Popote ninaposimama najivunia maisha na ufanisi kwenye kazi yangu. Siogopi wafitini wala simuhofi mtu katika hili, na nitasimamia ukweli.
Nataka nitoe elimu kwenye jambo moja. Kutoa habari ndiyo kazi yangu na hii nina uhakika nayo. Kuna kijana mmoja ana roho mbaya sana na anatamani watu wote duniani washuke wawe chini yake. Haiwezekani kwa mtu anayeitwa Maulid Kitenge. Hii inatokana na kukosa taaluma ya msingi ya ufanyaji kazi, inapelekea kujipendekeza kwa kuwachonganisha watu. Kama unataka utajiri muombe Mungu, sio kuwa omba omba kwa matajiri na kusema watu vibaya. Fitina ina mwisho, mwisho wake mbaya. Kwangu mimi huyu ni mtu asiyejielewa na nitaendelea kufanya kazi kulinda heshima yangu. Nasema tena, muda mwingi anatumia kuwasema watu na kutaka kuhujumu taasisi wanazozifanyia kazi. Hili haliwezekani kwani hatupo tulipo. Nasema tena, kujipendekeza kunawafanya watu wa aina hii kuwa na roho za uoga pindi ukweli unapoongelewa. Mimi ni chumvi. Akamaliza hivyo Maulid Baraka wa Kitenge. Nafikiri umeupata ujumbe wake mrefu sana na akizungumza vitu vingine binafsi hapo mbele ya hicho ambacho kimeweza kuandikwa kwa upande wa Haji Sunday Manara. Lakini zaidi Maulid akaeka tena posti nyingine na akaeleza kuwa Kitenge TV ndio ilienda kumhoji baba yake akiiponda Yanga, akafurahi yeye, akachukua clip hii akaposti huku akimsifia baba yake. Leo Maulid Kitenge kawa mbaya, yeye anataka tu habari za kuponda wenzie tu, huyu wala hatusumbui, tunamjua vizuri sana na tunakwenda naye hivi hivi. Kama unavyoona hapo, ali screenshot ukurasa wa Haji Sunday Manara akiwa ameposti clip ya baba yake akiiponda klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans na kuandika, anasema ni legend wa mpira wa nchi hii na kumsifia baba yake ambaye ni Sunday Manara kwa kile ambacho alikisema wakati akihojiwa na Kitenge TV. Kwa hiyo Maulid aliweza kuscreenshot kama unavyoshuhudia hapo na akaweza kuweka kwenye ukurasa wake wa Instagram akionyesha kwamba Manara yeye anataka habari za kuponda ziwe za kuponda club nyingine ama ziwe habari mbaya zitolewe za club nyingine tu, lakini kwa upande wa Simba zisitolewe habari mbaya hata chembe. Hayo ni maneno ya Kitenge na caption yake unaiona hapo chini, akimaliza kwa kusema huyu wala hatusumbui, tunamjua vizuri sana na tunakwenda naye hivi hivi. Kisha mwishoni kabisa Maulid Baraka Kitenge akaposti screenshot hii ya mtandao wa African Sports Today, mtandao wa nchini Kenya, ukiweza kuandika taarifa hii ya Ghanaian forward Bernard Morrison is likely to part ways with Simba SC at the end of the season after he fell out with the head coach Didi Gomes. Morrison, who has missed the first team selections since the arrival of Gomes, fell out with the French technician when he refused to be included in the team that beat African Lyon 3-0 in Azam Sports Federation Cup. Morrison has hence been dropped out from the team selection and will likely not feature in any match of Simba SC until the end of the season. Hii taarifa inaeleza kwamba Morrison alipishana kauli na Didi Gomes da Rosa na ni kwa sababu aligoma kupangwa kwenye kikosi ambacho kilishinda mabao 3-0 mbele ya klabu ya soka ya African Lyon. Tangia hapo Morrison hajajumuishwa tena kwenye kikosi cha Simba na hatarajiwi kwamba atawekwa tena katika kikosi cha Simba mpaka pale ambapo msimu utamalizika. Ni taarifa ya mtandao wa African Sports Today. Huu ni mtandao maarufu wa michezo ambao unaripoti taarifa mbalimbali za Afrika na uliweza kutoa taarifa hii ambayo Maulid Kitenge na Manara ndio wanapishana, yani mgogoro ni taarifa hii ya Morrison ndio ambao wanafanya mapovu ya watoke watu hao wawili, Haji Sunday Manara pamoja na Maulid Baraka wa Kitenge. Kwa hiyo Kitenge mwishoni akaposti hii hapa kuonesha kwamba sio yeye pekee tu ametoa taarifa hii, bali kuna vyombo vingine vikubwa barani Afrika ambavyo pia vimeripoti taarifa hii kupitia social media. Ukipita Facebook ama Instagram kwa African Sports, nafikiri utaweza kuiona taarifa hii kama ambavyo Maulid Kitenge ameweza ku screenshot. Kwa hiyo ndo mgogoro ambao unaendelea kwenye mitandao ya kijamii na kila mmoja ambaye amekuwa akitoa maoni yake anajaribu kuangalia jinsi gani ambavyo mgogoro huu umetokea na jinsi gani ambavyo unaweza kumalizika. So far ninawashauri tu watu wasichukue side yoyote baina ya mgogoro huu, kwa sababu at the end of the day hawa ni watu ambao very professional, wanajua kazi zao, lakini sisi mashabiki wa mpira mara nyingi hatujui majukumu yetu na kile ambacho tunatakiwa kuweza kukifanya. Kwa hivyo basi, ukichukua upande wowote baina ya watu hao wawili Unaweza ukajikuta unatokwa na wewe na povu, alafu wewe hautafaidika na chochote. Kaa utulie, endelea kufanya mambo yako tu, labda sana uandike comments tu na kuacha mambo mengine aweze kuendelea, lakini kuvamia page za watu na kuanza kutukana matusi na kuweza kumchukia mtu fulani haitosaidia chochote, kwani kila mmoja anafanyia kazi taasisi yake na kufanya kile ambacho anaweza ili taasisi yake iweze kuwa katika nuru nzuri katika jamii. Nipe comment yako, unauzungumziaje mgogoro huu baina ya Haji Sunday Manara pamoja na Maulid Baraka wa Kitenge? Unahisi nani amekosea?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.